Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba, makala inayojadili masuala ya utawala bora kwa kuangalia mifano ya mafanikio na changamoto zake.
Na ndio nataka niwahakikishie tutashughulika na kila anayeharibu mradi wetu. Na rais wetu ameendelea kutoa fedha za kuwahudumia wananchi na kupunguza kero zao. Kwa hiyo maji ni moja ya ajenda kubwa kabisa serikali hii kuhakikisha kwamba kila kijiji kinapata angalau chanzo cha maji na chanzo hicho kiwanufaisha wananchi.
Ni kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akieleza dhamira ya serikali kufikisha maji safi hadi ngazi ya vijiji.
Na mradi wenyewe umeanza siku nyingi tangu 2012. Ukienda manispaa pale unaona mradi wa Kisasida haufanyi kazi mpaka sasa hivi.
Tumetoa nguvu zetu, tumetoa meno yetu, hatuoni mradi huu kama utaendelea au vipi.
Hatulimi, yamelala tu, yamekuwa magofu tu, mashamba yamelala tu pale.
Amerejea bondeni, hajarejea?
Urojo wenyewe sasa utakuta mwekundu, kumbe si bizari, vumbi lile. Sasa imekuwa tena, nashukuru bizari inaonekana.
Miradi 492 ambayo ilikuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji tutaisimamia.
Umuhimu wa maji hauishi katika ngazi ya familia na miji tu. Kimsingi, wataalamu wanabainisha kuwa maji ni nguzo muhimu kabisa katika uchumi wa nchi.
Kwanza lazima tutambue kwamba kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ya kuwa na nchi ya viwanda, hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama tutakuwa na maji ya uhakika.
Ni zaidi ya miaka 16 sasa tangu kutungwa kwa sera ya maji nchini Tanzania. Sera hiyo ya mwaka 2002 pamoja na malengo mengine imeeleza swala la kila mwananchi kupata maji safi umbali usiozidi mita 400. Lakini hali halisi ya utekelezaji wake ikoje?
Kwa hiyo sisi ambacho tunachokisema, fedha ya miradi ya maji senti 5 hakuna itakayopotea. Tutajitoa katika usimamizi, katika kuhakikisha fedha inatumika vizuri na wananchi waweze kupata miradi ambayo yenye ubora na yenye uwezo wa kuweza kuwasaidia kutatua changamoto ya maji.
Majibu yanaweza kutofautiana kutoka eneo moja kwenda jingine. Na hii ndiyo maana leo Haba na Haba inauliza kwa namna gani upatikanaji wa maji safi unachangia ukuzaji wa shughuli za uchumi kwa wananchi. Kukuletea makala hii, mimi ni Faraja Samo. Leo tutaungana na Vivian Piuza akiwa Tabora, na huku amekaa meza moja na mchambuzi wa masuala ya uchumi ambaye atakuwa akijibu hoja mbalimbali zinazoibuka katika mjadala huu. Vivian, habari za wakati huu, na tueleze kidogo hapo ulipo kukoje?
Habari ni njema Faraja. Kama unavyosikia baadhi ya sauti hapa ni katika eneo moja la kuoshea magari hapa katika kituo ambacho kinaoshea magari kinafahamika kama Kitete Car Wash, pembezoni kidogo mwa mji wa Tabora, lakini ni katikati ya mji wa Tabora. Nipo na mchumi Bwana Edgar Pastori kutoka chuo cha Amukta. Karibu sana Bwana Edgar.
Asante sana Vivian.
Vivian, tudokeze mfano gari moja dogo kuoshwa hapo ulipo linaweza kunigharimu kama shingapi hivi?
Jibu lako Faraja, pengine nimuulize mmoja ya waoshaji wa magari ambaye anafahamika kwa jina la Saidi Haji. Saidi Haji, nataka kufahamu shilingi ngapi zitagharimu kuosha gari moja? Yaani kwa mfano kama hili gari ambalo tunaliona hapa litagharimu shilingi ngapi?
Kwa gari kama hili moja litatugharimu shilingi 5,000 kwa kuliosha.
Labda kwa mchanganuo sasa tupate mzuri wa magari jinsi ambavyo mnayaosha hapa kuanzia labda pikipiki mpaka magari makubwa, gharama zake zinakuwaje?
Gharama zake zinakuwa kwa pikipiki tunafanya shilingi 2,000, gari ya kawaida shilingi 5,000, kosta au tipa shilingi 10,000, lori shilingi 25,000.
Sasa tuone kimaisha kwa namna gani maji haya ambayo mmekuwa mkiyatumia pamoja na hii shughuli ambavyo inaweza kuwasaidia kimaisha.
Shughuli hii inatusaidia kimaisha kwa sababu tunasomesha watoto, vile vile tunajikimu sisi wenyewe, mavazi, vile vile tunasaidia na ndugu zetu.
Asante Vivi. Msikilizaji, ni kualike kushiriki katika mjadala huu kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia simu yetu ya kiganjani 0684222111 na mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter BBC_Haba na Haba. Na sasa nianzie hapo Tabora, Vivian, kwa mchumi. Kando na matumizi ya majumbani, anauona mchango wa maji kwa kiasi gani kwenye kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla?
Kama ambavyo umeweza kuuliza Faraja, na hapa tayari mchumi ambaye niko naye katika eneo hili anaanza kujibu swali lako Faraja.
Kwanza lazima tutambue kwamba kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ya kuwa na nchi ya viwanda, hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama tutakuwa na maji ya uhakika. Kwenye mambo ya afya vile vile, tunapotaka tuwe na wananchi wenye afya njema na washiriki kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji, lazima tuhakikishe kwamba kuna maji safi na salama. Kwa hiyo hayo maji yanapokosekana, athari zake ni nyingi. Moja wapo ni pamoja na kuzorota kwa uzalishaji, shughuli za uchumi zinazorota. Tunaona watu wengi wanatumia muda mrefu sana kwenda kusaka maji, kuyatafuta maji yalipo. Mtu anaweza akatumia mpaka masaa mawili matatu kutafuta maji. Hiyo peke yake inaweza ikaathiri uchumi kwenye shughuli za uzalishaji asilimia 30 mpaka 40. Hiyo moja. Lakini pili, tunaona athari zinazopatikana kutokana na kutokuwa na maji safi na salama. Watu wetu wanaugua matumbo na magonjwa mbalimbali. Hiyo nayo inawafanya watu watumie muda mwingi sana kujitibia na kushindwa kwenda kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Lakini pili, gharama zinazotumika kuwatibu hawa watu nazo ni kubwa, wakati hizo hela zingeweza kufanya miradi nyingine ya maendeleo.
Tukiangalia sasa miradi midogo ya watu binafsi kama huu wa kuosha magari ambayo tuko nao hapa, ina mchango wote kwa maendeleo ya taifa kwa ukiangalia swala zima la uchumi?
Mchango ni mkubwa sana, pamoja na kwamba tunahitaji magari yetu yawe masafi na kwa maana ili yaweze kudumu muda mrefu, lakini tumeona uwepo wa maji haya yameweza kuajiri vijana wetu katika tasnia hii ya usafishaji magari, kwa maana ya kuosha magari. Vijana hao wanaposhiriki kwenye shughuli kama hizi wanaweza kupata mkate wa kuweka mezani kuweza kuilisha familia yao, wanaweza kupeleka watoto wao mashuleni, wanaweza kupatia familia zao, watoto wao, wake zao bima za afya. Kwa hiyo kuwepo kwa maji kuna mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali kama hizi za usafishaji wa magari na kadhalika.
Asante kutoka Tabora. Na sasa Vivian, hebu tusogee jirani kidogo na Tabora, ni mkoani Singida ambapo huko Teddy Mande ametuletea mfano wa mradi mkubwa wa kijiji uliokwama kwa kukosekana kwa maji.
Walikuwa wanatumia nini? Wanatumia jenereta. Sasa jenereta kwenye mafuta mpaka hii tenki lijae, haiwezekani.
Ili tenki ni kubwa mno. Hebu naomba nipande.
Mstari wa unaona Unaona ilifikaga hapo.
Nijaribu, sio nitaanguka.
Panda kwa huko. Utakiwa tukubebe na vitu vyako. Mama wewe. Unaona karatasi ile
Hili ni tenki la maji katika mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa matone ndani ya kijiji cha Kisasida, halmashauri ya manispaa ya Singida. Naambiwa lina ujazo wa lita zaidi ya milioni 1.5. Mradi huu kwa sasa haufanyi kazi. Mmoja wa wananchi walioshiriki kuanzisha mradi huu anasema wamepoteza matumaini ya kunufaika na mradi huu. Bwana Shabani Selemani Muhandi, mradi huu umeanza mwaka gani?
Mwaka 2012.
Hadi umefikia hapa, wananchi wamechangia shilingi ngapi?
Tumechangia nguvu zetu sana. Hapa ni funga mabomba, koki na ili tenki tumefunga sio wenyewe na wataalamu wenyewe Balton. Mradi wenyewe haueleweki. Tumeacha mashamba yetu ili tulime mboga mboga, mpaka sasa hivi hatunaika na kitu chochote.
Kutokamilika kwa mradi huu wa kilimo cha mboga mboga, kama mwananchi unapata athari gani?
Nimepata athari, tumetoa nguvu zetu, tumetoa meno yetu, hatuoni mradi huu kama utaendelea au vipi.
Na upatikanaji wa maji katika kijiji chako ungesaidia nini nje ya kukamilika kwa mradi huu?
Hapa maji yakija, na maana kilimo chetu cha mboga mboga itakuwa itaendelea fresh. Kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna karoti. Tunajaza maji, tuna testi, tunafungua hapa. Hivi bado vinafanya kazi. Kwa sababu hapa tumetandika bomba chini. Alafu hizi hapa tulikuwa tuna
Leo imefungwa.
Mwenyeji wangu ni mwenyekiti wa kijiji hiki, Bwana Hamisi Jumanne Rupia.
Mradi huu kiuhalisia una gharama ya shilingi milioni 750 zaidi ya hapo.
Mlikuwa mkipata maji wapi wakati mnaanza mradi huu?
Wakati tunaanza mradi huu, miundombinu ilitengenezwa kwa sababu hela zilitumika za serikali, ndio maana tukapata maji ya kuanzia. Lakini kwa sababu tulianza kidogo, tulipanda nyanya hazikufika, maji yakaisha. Wakasema kwa sababu mashine inakula mafuta sana, kwa sababu lita 20 inakula ni masaa 3.
Bi Tatu Ramadhani Muhandi analima bustani yake na watoto wake jirani na mradi huu. Namuuliza, mradi huu ungekamilika angefaidika nini?
Kwa kweli tungefaidika na vitu vingi sana. Kwanza tunapata pesa kwa sababu tutalinda bustani, tutapata mboga mboga, tutauza yale mazao. Tushauza mazao, tutapata pesa na tutajenga nyumba zetu za kisasa. Unavyoona nyumba za kijiji ni kwa ajili ya nini? Nyanya. Na hapo ndio tulikuwa tunasubiri sana. Na mradi wenyewe umeanza siku nyingi tangu 2012. Ukienda manispaa pale unaona mradi wa Kisasida haufanyi kazi mpaka sasa hivi. Hatulimi, yamelala tu, yamekuwa magofu tu, mashamba yamelala tu pale.
Katikati ya mji wa Singida zipo ofisi za manispaa ambapo nalazimika kukutana na mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, Bwana Faustin Kiui, atuambie mradi huu wa kilimo cha umwagiliaji wa matone Kisasida ulitarajiwa kukamilika lini?
Huu mradi ulishakamilika, sio mtarajiwa.
Unafanya kazi?
Una changamoto ambayo hufanyi kazi.
Kuna changamoto gani?
Huu mradi wa umwagiliaji kwamba umekamilika, kwa maana miundombinu ya awali kwa imekamilika. Kwa maana hapa shida ya huo mradi ni nishati ya jua.
Unategemea kuanza lini?
Plani yetu ni kwamba upatikanaji wa fedha unapokuwepo ndio ufanye,
Kuchelewa kukamilika kwa mradi huo kunasababisha madhara gani kiutendaji, kijamii au kiuchumi?
kwa sababu ni fursa kwamba imecheleweshwa. Kwa mkusudia kulima wanakuwa hujalima, lakini hata hivyo wanatumia njia mbadala kulima katika maeneo yao.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Changamoto hizo tulizozisikia kutoka Singida zinawakilisha vijiji vingi nchini Tanzania vyenye tatizo la maji. Lakini hata hivyo, serikali imeweka lengo la kufikia zaidi ya asilimia 85 ya usambazaji wa maji nchi nzima ifikapo mwakani.
Tutapofika mwaka 2020, Watanzania watakaopata maji kwenye miji ya mikoa watafikia asilimia 95. Kwa upande wa miji ya wilaya watafikia asilimia 90. Kwa upande wa vijijini watafikia asilimia 85.
Ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji na umwagiliaji nchini Tanzania, akieleza mpango wa serikali. Tumsikie mchumi anaitazamaje kauli hii ya Waziri Vivian.
Sawa, tumemsikia Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa akielezea mpango wa serikali. Ni mwaka mmoja tu umebaki kufikia mwaka 2020. Unaona hili linawezekana?
Mfano kama swala ni swala la time frame, kwa maana muda uliobaki, hilo linaweza lisiwezekane, lakini kama dhamira ipo kabisa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kufikia mwaka 2020, maji yatapatikana.
Lakini pia tumesikia taarifa ya Teddy Mande kutoka Singida ikionyesha wananchi walivyoshindwa kuendelea na miradi ya kilimo kutokana na kukosekana kwa maji. Madhara ya mradi huu kukwama na upatikanaji wa maji unautazamaje kiuchumi?
Kwanza kabisa, cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ni kujiuliza ni kitu gani kimesababisha mpaka kilimo kimekwama kutokana na kutokuwepo maji. Chanzo cha maji katika umwagiliaji wa lile eneo kilikuwa ni kipi? Kikishajulikana basi hicho kitafutiwe ufumbuzi wake.
Sawa, lakini Edgar, serikali ina wajibu gani kusaidia miradi inayoanzishwa na wananchi hasa pale inapokwama kama huu wa Singida?
Ndio, serikali yetu lazima tutambue kwamba inafanya kazi kubwa sana, na hasa katika miradi mbalimbali ambayo imebuniwa na wananchi wenyewe. Serikali haiwezi kujua kama kuna tatizo kama hawana watetezi. Lazima watetezi wapaze sauti na wajenge hoja, na basi serikali itaweza kusaidia kama ambavyo imeweza kusaidia miradi mingine.
Lakini kuna nini ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kufikia sasa malengo ambayo yamewekwa na serikali?
Ni ushirikishwaji tu, wananchi washirikishwe kuanzia ngazi ya kubuni aina ya mradi katika utekelezaji na kusimamia. Wananchi wajengewe uwezo ili waweze kusimamia hiyo miradi ili iweze kuwa endelevu.
Nikukumbushe tu msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki katika mjadala huu kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684 222 111 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba, na hivi punde tutakusomea ujumbe wako. Upatikanaji wa maji safi unatajwa kuwa chachu ya maendeleo, kwani karibu kila mradi wa kiuchumi unategemea maji kwa namna moja ama nyingine. Mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ni mfano wa maeneo yanayonufaika na uwepo wa maji. Grace Davis, mwandishi wetu, anasimulia zaidi.
Niko Kahe katika shamba la mkulima Kennedy Moshi, anafanya kilimo cha umwagiliaji ambapo pamoja na mazao mengine kama mahindi, maharage, hoho pia analima vitunguu. Na hapa niko katika shamba la vitunguu, shughuli ya umwagiliaji ikiwa inaendelea. Hongera na majukumu.
Nashukuru, asante sana.
Uwepo wa maji una mchango gani katika uchumi wako?
Kwa mfano kwenye kupeleka watoto shule, vile vile kimaendeleo kwangu binafsi, kusaidia watu wengine kupata pato kama wale tunaofanya nao kazi wanapata pato, na vile vile serikali inapata hapo mapato vile vile, kwa sababu tunapouza mazao huwa kuna kodi za serikali nazo zinakatwa.
Kama maji yasingekuwepo, nini hasa ambacho ungeweza kukikosa?
Tusingeweza kulima kitu chochote kile, maanake kila kitu kinahitaji maji.
Pembeni yake pana mkulima ambaye yeye anafanya kilimo cha mboga mboga.
Ndiyo, mimi ninalima aina mbalimbali za mboga, ninalima hoho, biringanya, kebichi, ninaweza kuuza, ninaweza kupeleka watoto wangu shule, ninaweza kulipia matibabu ya watoto, ninaweza kupata chakula cha kila siku. Bila maji siwezi kufanya chochote.
Kutoka katika mashamba haya ya wakulima, ninaelekea katika soko la Mbuyuni ambako ndiko wanakouzia baadhi ya mazao yao. Niko na mfanyabiashara wa vitunguu soko la vyakula na matunda Mbuyuni, Bi Flora Anaeli. Naona unafanya biashara ya vitunguu. Vitunguu hivi huwa unanunua wapi?
Vitunguu mimi navipata mashambani katika maeneo ya Chekereni ambapo ndiko wakulima wanakolimia.
Unafikiri ni kwa namna gani uwepo wa maji umekusaidia wewe kufanya biashara hii?
Mimi kama mfanyabiashara umenisaidia sana, na moja umeweza kunisaidia kupitia kwa wakulima. Maana kama kusingepatikana maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, mimi nisingeweza kupata vitunguu kwa bei hii ambayo nanunulia, na nisingeweza pia kupata faida katika biashara yangu. Pia ameweza kunisaidia mimi kama mfanyabiashara kuweza kutoka nyumbani nikiwa na uhakika kwamba familia yangu itapata maji kwa ajili ya matumizi mengine, na mimi kuendelea na biashara zangu bila bughudha, hivyo kuendelea kukuza uchumi na kipato changu.
Kutoka kwa wafanyabiashara hawa katika soko la vyakula na matunda Mbuyuni, niko kwa kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi, MUWASA, Bwana John Ndetiko. Ni miradi mingapi ambayo imetekelezwa na ambayo inaendelea kutekelezwa kutokana na uwepo huu wa maji ya kutosha?
Kwenye kipindi hiki tunachozungumza, tunatekeleza miradi mikubwa miwili na miwili imeshakamilika, tuko kwenye kuiendeleza.
Unafikiri kutokuwepo kwa maji katika baadhi ya maeneo kuna athiri vipi swala la uchumi?
Nikikupa tu mfano kwamba mtu anatakiwa kwenda kwenye kiwanda, anatafuta maji masaa 4, unafikiri kile kiwanda kitazalisha nini? Kwa hiyo automatically tu unaona kwamba ule uchumi hauwezi kuwa, na hata ukiangalia uchumi wa eneo hili la Kilimanjaro unakuwa juu zaidi kutokana na kuwepo wa maji ukilinganisha na maeneo mengine ambako kuna upungufu.
Naona Vivian una swali hapo kwa mchumi. Karibu.
Bwana Edgar, leo hii ukikutana na waziri wa maji leo hii, kutokana na changamoto hizi za maji nchini, swali gani ungemuuliza?
Ndio. Ningelimshauri kwamba angalau basi wadau waongezeke kwenye hiyo sera, kwamba tuwe na wadau kwa maana ya kuruhusu mtu mmoja mmoja na makampuni binafsi ambayo yana uwezo ili aweze kuwekeza kwenye sekta ya maji.
Wapo wananchi walioamua kuungana na kuchanga fedha ili kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji. Na mfano huu tunaupata huko Zanzibar, ambapo wanawake wa moja ya vijiji visiwani humo wameungana kujenga mradi wa maji na sasa wanafaidika na uwepo wa maji. Mohamed Kabwanga ni mwandishi wetu huko Zanzibar.
Ziki imetuondokea, maji yamerejea.
Ni kikundi cha kinamama wa eneo la Melinne Bondeni, eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Juhudi za kuyatafuta maji safi kwa kinamama hawa, unaweza ukajiuliza wamewezaje?
Maji yamerejea bondeni, hajarejea?
Naitwa Mkasi Muhammad Omar. Maji kwetu si ilikuwa ni ndoto tu, tukashikamana wanawake, tujitolee sote wanawake, tushikamaneni, tuwekeni mchango jamani. Tukaona kuweka mchango tu hivi hivi, tuwaite wakuu wa mambo ya maji, yaani ZAWA. Wakaja akatupimia, akatupangia hesabu yao, kila kina mama tuliokuwa hapa, tukatoa kila mama 100,000 ili tuyapate maji. Na tukajichangia, Mwenyezi Mungu akatusaidia. Alhamdulillah, sasa hivi tumerejesha maji bondeni, tumeshikamana na kijiji kwa furaha na bashasha.
Na kabla ya kubuni mbinu hiyo, unaweza ukatuambia changamoto gani ambazo mlikuwa mnakutana nazo kukosekana kwa maji safi?
Nyingi tu. Maana ndio unakuwa saa nyingine unataka kufua, huna maji, inabidi tuenzetu bondeni sasa. Bondeni maji hayako salama, ya kunywa ndio pandishe kwa kupandisha, ukadoe kwa huko, tuwakamate kina baba hivyo hivyo, jamani, yeye angalau ya kunywa, ya kutumia tutatumia ya haya, ndio anakwenda hivyo.
Asha Diwani Bakari ni mfanyabiashara ndogo ndogo, anasema biashara yake inakwenda vizuri kutokana na upatikanaji wa maji safi na salama kwa sasa.
Tunakwenda kwenye biashara zetu kwa wakati. Ikifika time ya kikundi chetu na kikundi tunakuja kwa wakati. Alimradi kwa kweli tumefurahi, tumefurahi.
Na biashara yako sasa hivi inakwendaje baada tu ya kwamba mna maji ya uhakika safi na salama?
Sasa hivi urojo unatoka sana kwa sababu maji ni safi na salama. Wateja wanasukumana. Maana siku za nyuma walikuwa hawaji sana maji yenyewe, kisima kile maji yana vumbi. Urojo wenyewe sasa utakuta mwekundu kumbe si bizari, vumbi lile. Sasa imekuwa tena, nashukuru bizari inaonekana.
Kisima kiko wapi?
Kiko hapo mbele, twende baba.
Haya, twende.
Twende kidogo kidogo baba.
Hichi ndio kisima chetu.
Haya. Haya.
Ndio kidetu.
Ndio hiki eh?
Na ndio tulikuwa tukitumia.
Na katika kufahamu kwa namna gani upatikanaji wa maji safi na salama unachangia ukuzaji wa shughuli za uchumi kwa wananchi, Nimezungumza na afisa uhusiano wa mamlaka ya maji Zanzibar, Suleiman Zahor.
Hilo lipo open. Wananchi wanapopata huduma maji safi na salama kwa uhakika, manake wana uwezo wa kwenda katika harakati nyingine za kiuchumi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tumesikia taarifa kutoka Zanzibar ambapo huko wanawake wamehamasisha jamii na kuunda vikundi vya uchangiaji ili kukabiliana na tatizo la maji. Hivi sasa wanapata maji safi ya kutumia kwa shughuli za nyumbani na maendeleo yao. Hili linapaswa kuigwa.
Hili ni swala la kuigwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lazima tutambue kwamba pamoja na kazi nzuri serikali inayofanya, inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha mazuri na yaliyo bora zaidi, lakini haiwezi kufanya kila kitu. Lazima tuelewe kwamba jambo lolote ambalo linaanzishwa na wananchi wenyewe na utekelezaji wake unakuwa ni rahisi na linakuwa ni endelevu zaidi, kwa sababu wana ushiriki wa moja kwa moja, lakini wanajiona kwamba nao ni sehemu na kifurushi cha hiyo miradi. Kwa hiyo tungelihamasisha jamii nyingine nazo ziweze kuiga huo mfano wa kina mama kutoka kule Zanzibar wa kuhakikisha kwamba nao wanaiunga serikali katika hii huduma ya upatikanaji wa maji.
Lakini unaiona wapi Tanzania kiuchumi kama changamoto za upatikanaji wa maji zitatatuliwa kwa kiasi kikubwa?
Kumekuwa na hili tatizo la maji kwa muda mrefu tangu uhuru. Kwa hiyo endapo hili swala la maji litaweza kutatulika ama miradi hii tunayoona inatekelezwa ikakamilika, tuwe na uhakika kwamba tutakuwa na maji ambayo hayo maji yatawasaidia wananchi kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ule muda wananchi ambao walikuwa wanautumia kusaka maji muda mrefu utapungua, kwa hiyo watautumia huo muda kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji. Serikali zetu ambayo tunasema inahitaji kuwa na viwanda, tutakuwa na viwanda ambavyo vimechagizwa na uwepo wa maji. Afya itaboreka zaidi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kama maji yatapatikana, mambo mengi yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana Edgar, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2016-2017 zinaonyesha fedha nyingi za miradi zilizotolewa hazikutumika, huku tatizo la maji likisalia. Lakini pia tukirejea katika sera ya maji ya mwaka 2002 inaeleza wananchi kupata maji umbali wa mita 400. Unaona sera hii inaendana na kasi ya ongezeko la watu na mahitaji ya maji?
Kwanza lazima tutambue kwamba sera ya maji 2002 ni sera moja nzuri sana kuliko sera nyingine ambazo tumewahi kuwa nazo, kwa sababu ni sera ambayo imewashirikisha wadau wengi, kwa maana ya wananchi.
Kwa nini unasema hivyo?
Wananchi wanashirikishwa moja kwa moja kwenye sekta ya maji kama kwenye idara ya maji. Sera hii pamoja na kwamba ina uzuri wake, lakini ningelifikiri kwamba jambo la msingi zaidi ambalo lingeliweza kufanyika ili kuiboresha zaidi ni kuwaongeza wadau, hasa kwa mfano ya kuwa na wale wawekezaji binafsi, kwa maana ya mtu mmoja mmoja na makampuni binafsi. Haya ile sera ingeliweza kuwaruhusu hawa watu wakaingia kushiriki moja kwa moja katika kutoa hizi huduma, ingetusaidia katika aidha moja, kupatikana kwa maji ya uhakika, lakini pili, maji yaliyo bora zaidi, lakini tatu, na gharama za maji nazo zingelienda chini zaidi.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kabla ya kuendelea, Vivian, hebu tumpe nafasi mwandishi wetu Rehema Mema kutupitisha katika ujumbe wa msikilizaji.
Shukran. Na moja kwa moja nianze na ujumbe wake Mustafa Makunganya au Baba Rahma pande za Dinembo, Tandahimba, Mtwara. Ameandika, huku kwetu suala la maji safi ni bonge la gumzo, hivyo siwezi kuelezea kwa undani, ila serikali tufikirie wakazi wa Mtwara, Tandahimba. Mwamezi Leopard wa Lubilinzi, Kagera ameandika, maji safi yanatakiwa, ila sasa hatuwezi kuona uchumi au maendeleo ya nchi kama maji hayapo, hasa huku kijijini. Mwingine ni Juhudi Berenado kutokea Karagwe, Kagera, Tanzania, anasema kwangu mimi pamoja na wanajamii wenzangu tunatabika sana kuishi kwa kutumia maji ambayo ni safi ila si salama, kwani maji tunayoyategemea ni ya chemchemu, mito na mabwawa, hali inayosababisha muda mwingine kukumbwa na magonjwa mbalimbali. Ujumbe wake Diesel Daudi GR wa Shirombo, Tanzania unasema kuwa maji ni muhimu kwa maendeleo ya jamii, bila maji hakuna maendeleo. Ni hayo tu. Na sasa ni uangalie ujumbe wa Henry Kishiwa Kwanza ambaye anasema uwepo wa maji safi una faida nyingi ikiwemo kulinda afya za watumiaji ambao afya zao zikitetereka zinapelekea hata kushindwa kufanya kazi na hata kuathiri eneo zima la uzalishaji na ukuzaji wa uchumi. Na nimalizie ujumbe wake Juventus Jonas Ntalima wa Safarini Mwanza ambaye anasema maji huchangia uchumi wa nchi pale yanapochotwa kwenye maeneo husika kwa hela au pale wananchi wanapoamua kufanya biashara ya maji. Shukran.
Msikilizaji, tumekukusanyia hoja zote zilizoibuka kwenye kipindi hiki ambapo mwandishi wetu Victor Makoa ametembelea ofisi ya waziri wa maji mjini Dodoma. Pamoja na mengine, tumetaka kufahamu serikali bado inaona kuna uwezekano wa kutimiza lengo lake la kufikisha maji kwa zaidi ya asilimia 85 ya Watanzania wote ifikapo 2020.
Mimi naitwa Juma Aweso, ni naibu waziri wa maji lakini ni mbunge wa jimbo la Pangani Tanga. Mimi naamini wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Ukenda Iringa mjini pale zaidi ya 90% tumeshakamilisha. Ukenda Tanga mjini zaidi ya 95% tumeshaifikisha. Lakini kama nilivyosema tuna miradi zaidi ya 492 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ukiangalia hali ya upatikanaji wa maji jijini Dar es Salaam ni 85%. Kuna visima ambavyo zaidi ya 20 ambavyo vimechimbwa pale Kipela na Kimbiji. Kama tumefikisha 80% na hii miradi mikubwa ambayo nimeielezea zaidi ya 492, naamini tutamiti asilimia hiyo 95 ambayo tumeiahidi kama serikali.
Unauona mchango wa maji kwenye uchumi wa wananchi, kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla?
Mkubwa. Sehemu ambapo kuna upatikanaji wa maji, manake hata wale uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana. Badala ya watu kwenda kutafuta maji, manake watajiwekeza sasa katika swala zima la kujihusisha katika kuzalisha uchumi na kuongeza jitihada kubwa la kujenga taifa lao. Leo ukienda baadhi ya maeneo unakuta hakuna maji. Kwa utakuta mwananchi huyu mwanamama badala ya kutumika muda mwingi kuzalisha anaenda kutafuta maji.
Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, miradi mingi sana ililengwa kutekelezwa na fedha hazijafika, huku miradi mingi sana ikionekana fedha zimepelekwa kwa chini ya 50%. Hii ni kwa nini, naibu waziri?
Kwanza lazima ujiulize swali. Je, zile fedha ambazo zilizokuwa zimekwenda zimefanya kazi gani? Lazima tudhibiti mfumo wa usimamizi. Moja ya changamoto kubwa sana tulikuwa na mfumo wa usimamizi. Ndio maana nilikwambia hawa wataalamu wetu tumewaletea mfumo wa maana ya wakala wa maji vijijini. Kwa hiyo tunadhibiti kile tutakachokipata kiwe na matokeo chanya, hata fedha zaidi zitakazokuja zinakuwa na usimamizi mzuri. Na tumefanya mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi bajeti ambayo tumepewa katika mfuko wa maji zaidi ya bilioni 158, mpaka sasa tumepokea zaidi ya bilioni 80, nusu kabla bajeti haijafika. Kwa hiyo ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo sisi ambacho tunachokisema, fedha ya miradi ya maji senti 5 hakuna itakayopotea. Tutajitoa katika usimamizi, katika kuhakikisha fedha inatumika vizuri na wananchi waweze kupata miradi ambayo yenye ubora na yenye uwezo wa kuweza kuwasaidia kutatua changamoto ya maji.
Serikali kupitia sera ya maji ya mwaka 2002 ilitamka kupeleka maji hadi umbali wa mita 400. Hiyo haijawezekana hadi sasa katika maeneo mengi katika nchi yetu ya Tanzania. Hii unadhani ni kwa nini?
Jitihada zipo. Yaani wakati mwingine Mungu anasema ukisoma Biblia tunapaswa kushukuru kwa kila jambo, kwa muda ambao tuliokuwepo na jitihada zinazofanyika. Hebu leo angalia mradi ule zaidi ya bilioni 600. Sisi bajeti yetu ya Wizara ya Maji ni bilioni 600, lakini serikali piki yake imechukua bilioni 600 inawekeza maji kuyatoa Ziwa Victoria, kuyapeleka Tabora, kuyapeleka Nzega, kuyapeleka Igunga. Ni jitihada kubwa sana imefanywa na serikali.
Mahojiano ya mwandishi wetu Victor Makwawa na naibu waziri wa maji inatufikisha tamati ya makala ya Haba na Haba wiki hii. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba,
Mimi ni Vivian Puza ambaye nimekuwepo hapa Tabora na mchumi Bwana Edgar Pastori nikimpa fursa ya kuchangia katika mjadala wa leo hii. Asante Bwana Edgar kwa kuweza kushiriki.
Asante sana Vivian.
Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, mimi ni Faraja Samo. Asante na kwa heri kwa sasa.
Wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.